Uganda ni kama sasa hivi hatupo kwenye rank, wametuacha kidogo, lakini tuko kwenye ukanda mmoja wa East Africa. Tunaweza kufuzu?
Kiukweli ni mtihani mkubwa sana kwa sababu opponent ambao tunakwenda kukutana naye ni moja kati ya opponent ambaye namuogopa binafsi. Wachezaji wengi sana wa Uganda wako Europe, wengine wako Misri. Ukitaja Misri ni ligi bora Afrika. Misri, ligi ya Afrika Kusini, ligi ya Morocco, ligi ya Tunisia ni ligi bora. Lipa mishahara mikubwa, ushindani ni mkubwa. Wale wachezaji wao wanakutana na wachezaji ambao wengine wametoka Europe, ndio wanashindana nao every day. Kwa hiyo jinsi ya wanavyoandaliwa, wameandaliwa kwa ajili ya ushindani. Vifaa wanavyofanyia mazoezi vilabu vingi sana vya Misri, Afrika Kusini vishafika juu zaidi kwenye training ground na nini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunakwenda kukutana na wachezaji ambao wako fit, ni wazuri maybe kuliko hata wa kwetu. Tunao baadhi wa kwetu ambao pia wana hiyo quality, the likes of Mbwana Samatta, Simon Msuva, Nova. No, Nova nadhani ni moja kati ya wachezaji wenye fitness kuliko wachezaji wote, sababu amecheza karibu kila mechi msimu huu akiwa na timu yake ya Zuhra Tawil. Umeona eh? Lakini ukitazama wachezaji wengine ni kweli wana fitness, lakini quality yao sio ile kubwa. Waganda pia wamewekeza kwa muda mrefu, kocha wao Micho yuko kwa muda mrefu, anajua everything. Kikosi chao kilichotangulia kimekwenda na wachezaji wao, na kuna jopo la watu 21 ambao wamekwenda na wachezaji. Hao watu 21 walitangulia kwenda Misri kuandaa mazingira. Kuna kamati za roho mbaya humo, kuna wakurugenzi wa michezo humo ndani, kuna watu wa fitness humo ndani, kuna analyst humo ndani, wachambuzi. Ni watu 21 wamekwenda, tofauti na wachezaji. Wamekwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo. Wakitazama kwenye lile kundi wanasema sehemu sahihi ya kupata pointi 6 ni Tanzania. Na sisi tukitazama lile kundi wanasema sehemu sahihi ya kupata pointi 6 ni dhidi ya Uganda. Ndipo inapozalishwa fainali hapo. Sasa ikishazalishwa fainali, mwenye mipango sahihi ndo anashinda.
Kwa namna ambavyo kikosi kilivyoitwa, uwepo wa mwalimu mkuu na toka ameita kikosi, nafikiri kina siku ya tatu leo kikosi kwenye ile kundi la kwanza ambao lilianza na safari kabla ya ambao walicheza baadaye, kwa maana kikosi cha Young Africans waungana na wenzao wanaanza mazoezi hivi leo. Nafasi ya muunganiko wa mwalimu mpya kwenye kikosi, lakini pia wachezaji wa muda ambao wameupata kufanya mazoezi, tunaweza kutengeneza shape ya timu ambayo inaweza kutupatia ile complete, tunaita nini, ushindani mkubwa kwenye mechi hii.
I'm not so sure. Kocha hawajui wachezaji wetu vizuri, hajui weakness za wachezaji wetu, hajui ubora wa wachezaji wetu. I'm not convinced kama anawajua. Kama anawajua ni baadhi. Yaani ni baadhi, sio wote. Utaki kuniambia huyo kocha sijui kama una Luende. Umeona eh? Kwa hiyo issue inayofanyika ni wachezaji wao kwanza kuamua kujitoa. Yaani wachezaji kwanza waamue kulibeba hilo jamvi kwamba bwana hili la kwetu tufe nalo. Alafu kocha atakuwa anaangalia pale wakati mchezo unaendelea. Umeona eh? Yaani unaweza ukashangaa hata kwenye sabu anafanya, unaona, huyu mbona kafanya sabu hii? Hajapata muda wa kutosha kuwaona hao wachezaji. Umeona? Yaani huwezi kuniambia kocha amekaa na wachezaji siku 5, alafu niambie huyu tayari ashamjua kila mchezaji weakness yake.
Kwa wale watu wanaohoji Faisal ameitwa kwa kigezo gani?
Ndo hapo mimi sijui aloita timu ya taifa ni nani. Mimi sina uhakika kama ni kocha aliita timu ya taifa au vipi. Lakini I'm sure kwamba kocha hajapata muda wa kutosha kuishi na hao wachezaji, kujua weakness na strength zao. Kwa hiyo issue kubwa ambayo inatakiwa kufanyika sasa hivi ni wachezaji wao wenyewe kulibeba. Kama kweli unahitaji kuqualify, wachezaji wenyewe walibebe. Samatta Msuva, unajuaga mimi bwana mimi Nova nitakupigia pinpoint, make sure unakimbia unaiwahi. Oya Samatta, mimi niko pembeni huku nitapiga cross. Make sure unafika mapema sana kwenye box, piga cross. Tukirudi guys, tunakaa kwenye 4-4-2, tuna defend, tumeshinda goli letu moja, tunarudi nyumbani kidedea. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo iko hivyo. Hatukujipanga kikamilifu mwanzoni. Pale ambapo aliondoka Kim on the spot alitakiwa kuja kocha wa muda mrefu. But issue imedelay ni zaidi ya miezi miwili mitatu, kocha hayupo, amekuja kuletwa kasoro sijui wiki moja. Umeona maandalizi yako down. Anda bado siamini kama kweli tulitakiwa kumuondoa Kim.